Karibu mpenzi mtazamaji wa hii channel, na kabla ya yote na kuomba ukabonyeze kitufe cha kusubscribe ili tunapoianza hii safari tukaweze kuianza pamoja, na kwa sababu hapa ndipo utapata mawaidha ama Waswahili wanauita ushauri nasaha. Sasa mada yetu ya siku ya leo tunaanza kuulizana kwa nini binadamu huwa anafeli. Kwa nini binadamu huwa anafeli? Kufeli ni kuanguka. Kwa hivyo mada yetu itakuwa tunaulizana kwa nini katika maisha binadamu hujikuta anaanguka. Unaweza kucomment ukaniambia kwa nini binadamu huwa anafeli ama anaanguka. Lakini hapa nina sababu kadha wa kadha. Endelea kutazama hii video kwa sababu tutakuwa tunajuzana kwa nini binadamu huwa anaanguka. Sababu ya kwanza, kinachomfanya binadamu akose ama aanguke ni kukosa malengo maishani. Kukosa malengo maishani. Hicho ndicho chanzo kikubwa cha binadamu kujipata hajafanikiwa. Hicho ndicho chanzo kikubwa cha binadamu kupata hajafaulu, hajafua dafu maishani. Unapokosa malengo ina maana wewe ni kama upepo. Kwa nini nimekuita upepo? Upepo haujulikani unakuja lini. Vivyo hivyo katika maisha ukipata pesa hautajua jinsi ya kuzitumia. Ikiwa wewe ni mtu wa kulewa, pesa zikija na hauna malengo, utajipata umeingia kwa club na umeitisha kileo badala ya kutumia hizo pesa kujua ama kujiangalia na kujipanga vizuri katika siku zako za usoni. Unapokosa malengo ina maana haujali yatakayotokea kesho, kwa sababu malengo ndiyo yanaongoza binadamu. Uko miaka 40, uko miaka 30, uko miaka 20 na haujui unachotaka maishani. Huo ndio mwanzo mkubwa wa binadamu kuanguka, kwa sababu unafaa ujiangalie na ujue utakako kwenda ni wapi. Ikiwa uko miaka 30 na hauna chochote ambacho ungetaka kitimie maishani mwako, basi ujue wewe ndiye uliyejichimbia kashimo, hata sio kashimo, ulijichimbia shimo kubwa sana maishani, kwa sababu Maandiko nasikia yanasema binadamu huishi kwa miaka 70. Ukipitisha 70 ni bonus. Itakapokuwa bonus na uko 30, inamaanisha ukianza 31 ama ukianza 31, umeanza kuingia sasa ile miaka ambayo unafaa kuwa umesettle. Na wewe kama ni msichana, kama hauna malengo yoyote, itakuwa kila mwanaume akikuongelesha, wewe umejipa. Si hiyo ndio lugha mnatumia huko mtaani? Na ukijipa, huyo mwanaume anakutoroka. Kwa nini anakutoroka? Anaona wewe vile umejipa virahisi, hata kwa wanaume wengine utakuwa vivyo hivyo tu. Kwa hivyo, hiyo sababu ya kwanza ya binadamu kufeli, ya binadamu kuanguka, nimeshakuelezea na nikakuambia ni ukosefu wa malengo. Iwapo unataka kufaulu maishani, anza na malengo. Na malengo sio lazima yawe mengi. Unaweza kuwa na malengo matatu tu kwa mwaka na uyagawanye. Kama vile mwaka uko na miezi 12, unaweza kugawanya malengo yako mara tatu. Miezi 4 ya kwanza utafanya lengo moja kutimia. Miezi 4 ya pili itafanya lengo la pili kutimia. Miezi 4 ya mwisho wa mwaka itakufanya utimize lengo la tatu.